Sasa hivi majuzi, na utakumbuka wakati ulipokuja kwenye kampeni hapa uliahidi kuimalizia hii shule. Kwanza nikupe taarifa kwamba pia shule hii imesajiliwa na tumekwisha letewa walimu, lakini kampuni pia JTI ilitupatia madawati ambayo tunatumia huku ndani. Lakini juzi mmetupatia shilingi milioni 25 kwa ajili ya kumalizia vyumba vitano vya madarasa. Mpango wetu hizi shilingi milioni 25 tutamalizia vyumba vya madarasa, lakini tutajenga vipya vyumba viwili vipya vya madarasa na ofisi mpaka kwenye hatua ya boma kama ilivyo hivi itakavyokuwa. Kwa msingi huo sasa tutakuwa tayari na vyumba 7 vya madarasa. Kwa hiyo hapa tutakuwa tumekamilisha kabisa ujenzi wa hii shule kwa hizi hela ambazo mtakuwa mmetupatia.
Lakini hii furaha, Mheshimiwa Mbunge, inataka iingie doa, kwa sababu wataalamu wamesema baada ya siku 14 kama hatutakamilisha vyoo wanaifunga. Bahati nzuri tulishaandika barua kuja kwako kwa ajili ya kuomba tena kwamba hili shimo wananchi wameshafanya kazi yao, lakini hatuna fedha kwa ajili ya kununua simenti, nondo na za kumlipa fundi. Tuna hakika kama jambo hili utatusapoti kwa jinsi tulivyo Wanambola, ninaamini ndani ya wiki 2 au 3 choo tunakamilisha. Tunaomba sana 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 choo, Mheshimiwa Mbunge. Kazi ya wananchi imeshafanyika, kokoto ziko majumbani na zingine zimeanza kuja, isipokuwa fedha kwa ajili ya kununua material ndio zinazotukwamisha.
Kazi inayofanyika lazima ionekane. Hii inaonekana. Na mimi ningependa watoto waanze kujisaidia leo choo hiki. Labda ningependa kujua choo hiki kinahitaji shilingi ngapi ili tuende mbele.
Mheshimiwa Mbunge, kwa maelekezo ya tathmini ya fundi alituambia tukipata shilingi milioni 6 hadi 7 tutakamilisha.
Basi mimi nalibeba hili, lakini basi niwapeni milioni 5. Nafikiri ile iliyobakia na nyinyi mjikune kune tumalize. Isila Mbola ni mmefanya jambo kubwa sana. Nitalibeba na nitamwambia mkurugenzi aje angalie mfano huu hapa. Sio ambako hela imekwenda, tumepeleka simenti imeganda, tumepeleka bata haijulikani ziko wapi. Miradi imechukua miaka 6. Kuna mingine imekuja ikachangia mpaka haijaisha. Miradi ya mwaka 2016 mpaka leo haijaanza. Safari hii hatuwezi kugawa hela bila kwanza kujua miradi gani hela zinakwenda. Na kwa hiyo hapa tuna miradi ambayo ilikuwa ya nyuma tungependa kuimalizia, lakini kuna miradi mipya ambayo imeanzishwa ina umuhimu wake. Na tumeambiwa safari hii miradi yote lazima isajiliwe halmashauri, ndipo tupeleke hela. Na wataalamu wamekaa na kuangalia, kuna sehemu ambako tumepeleka hela na miradi ya kufanyika. Katika kata hii tulikuwa na shida ya pulu ile satellite school, simenti karibu igande, bati zilikuwepo, imekaa sana miaka 5. Kwenye kata nyingine waligawana mpaka simenti. Na imetokana na mbunge lazima atimize ahadi. Sasa hapa anaweza kusema mtu mmoja akanyosha mkono kwamba mimi hapa hakuna zahanati kwa mfano, na mbunge akaahidi. Kumbe kipaumbele cha hapa sio zahanati, ila huyu alionyesha mkono mkeo alijifungulia porini, akasema lazima tujenge zahanati. Kwa mbunge akasema natimiza ahadi, akapeleka simenti na mabati. Kumbe wananchi pale shida yao shule au kisima cha maji. Kwa hiyo tumesema miradi yote ipite kwenye ODC. Safari hii nasema kabisa kwamba jamani, nimekuja kuleta msaada huu, na kabla ya kuleta msaada huu nakuja kabisa kabisa kuangalia mradi upo haupo, unatakiwa na watu wengi au walikuwa yule mtu ana hamu ya kwake mwenyewe. Na nimeshuhudia miradi yenu mitatu hapa